Kwa Argentina neno enganche lina maana ya namba 10 bora. Lakini enganche ni neno la Kihispania lenye maana ya ndoana. Enganche ni wachezaji ambao wana uwezo wa kuunganisha timu kutoka kiungo cha chini kwenda kwa washambuliaji. Na kundi kubwa la wachezaji unaowakuta hapa ni mafundi kweli kweli. Mfano Zidane, Totti, Kaka na Riquelme. Hawa ni baadhi ya mafundi waliong'aa katika eneo la enganche. Dunia inazidi kutushangaza kwani kila kukicha mafundi wanaopatikana katika eneo la enganche wanazidi kupotea. Classic namba 10 wanapotea kutokana na mfumo wa gegenpressing na positioning. Namba 10 hawana uhuru tena. Na baadhi ya namba 10 bora wanazidi kupotea kama James Rodriguez, kumchezesha katika winga ni uuaji mkubwa. Unamkumbuka Juan Mata akiwa kwenye ubora wake pale Chelsea msimu wa 2012 2013 alikuwa hakamatiki, asisti 39 na magoli 19. Lakini aliachwa na Jose Mourinho msimu unaofuata kwa sababu hawezi kufanya pressing. Hii inasikitisha sana. Gegenpressing inataka kila mchezaji akabe. Enganche sio wakabaji wazuri. Mesut Ozil alishindwa akiwa Arsenal, ni huzuni mkubwa sana. Enganches wanahitaji uhuru zaidi ili kufanya kazi yao. Wana jicho zuri la pasi na ubunifu mkubwa sana. Jurgen Klopp atumii kabisa enganche. Namba 10 anahitaji viungo wakabaji zaidi huku akitumia beki za pembeni kushambulia. Alexander Arnold na Robertson wanafanya majukumu hayo kwa usahihi. Wachezaji kama James Rodriguez, Juan Mata wameshindwa kuendana na mfumo wa gegenpressing kabisa kabisa. Usishangae kuona wachezaji wanaopokonya mipira kutamba katika eneo la kiungo. Dunia ya mpira sasa hivi unawahitaji zaidi. Bruno Guimaraes, Kamara, Tchouameni ni viungo wa namna hiyo. Enganches namba 10 bora zimepotea kwa sasa. Unadhani tutapata namba 10 bora yenye version ya kina Zidane, Kaka na Totti tena? Ni jambo la kusubiri na kuona. Imesomwa naye Edward Mbaga.